Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza bwana kuposti hapa video. Hamisa kama nilivyokuambia kwamba leo bwana, siku ya jana Hamisa aliweza kutua Tanzania kutokea Morocco ambako bwana amekaa huko kwa takriban mwezi mzima kabisa umepita Au kama sio mwezi basi wiki tatu zinafika. So amerudi Tanzania kwenye biashara zake, lakini pia nyumbani. So ameposti picha. So hapa amekuja pia na kuposti video. Hamisa Mobetto bwana, kama ambavyo namuona toto shape shape, unono kama wote. Watu wanasema kwamba hapo Aziz Ki anakula kujisosomola. Kwa sababu kwamba sema Hamisa da, una makalio mazuri sana. Hamisa, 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 Hamisa. Mrs. Aziz Ki. Huyu akasema kwamba tupige kwa huduma, kwamba tupigie kwa huduma ya message 24 hours. Anasema kwamba ni Zanzibar. Okay, Queen Mess, by the way, okay, ni massage kwa nilikuwa nasema message, kumbe massage. Huyu akasema kwamba bosi mkubwa Mrs. Aziz Ki, welcome back, we miss you so much. Anasema kwamba you are missed baby girl. Karibu sana Tanzania. Akasema kwamba mimi ndo wa kwanza kucomment hapa, you are pretty Hamisa B, mzuri kweli kweli, rudi mama. Beautiful lady. Mrs. Aziz Ki gorgeous, bi mzuri, karembo na kibendi mama. Watu wanaulizana kwamba bwana Hamisa ana kibendi, ana mimba. Anasema kwamba welcome back my dear. Hamisa wangu. Sasa shemeji vipi, umesepa tena au unaongeza au unaongeza tu? Anasema karibu sana Hamisa kama Hamisa, Mrs. Ki mwenyewe, kazuri kenyewe, karembo kataifa. Misa wangu beautiful Mrs. Ki mzarendo. Anasema kwamba mzalie watoto wawili tu Aziz Ki, mama mlezi wa Aziz Ki. Anasema kwamba mama Hamisa habibi habibi, njoo mnunue vitu quality, okay. Yakasema kwamba love you so much, waba Azizi, Hamisa wangu mama Azizi, nasemaje, naomba uniletee zawadi. Umemwacha Aziz Ki. Huyu akaja akasema ahami, nipo zangu beach na kula upepo wa bahari, ila comment yangu au basi, kwa sababu kwamba upepo ni pesa ngapi hapo? Anasema kwamba maana mimi juzi nilikula upepo nikalipa hela mingi sana, kwa sababu kwamba pesa chache tu upepo mwingi unapewa na kuondoka nao. Huyu akasema kwamba jamani we Mrs. Aziz Ki, Mrs. Aziz Ki, anasema kwamba tuletee hizo tracks mama. Anasema kwamba ungebaki tu huko huko, huku ni mambo ya no reform no election ndo yanaendelea. Kwamba bwana Hamisa angebaki tu Morocco kwa sababu Tanzania sasa hivi ni mwendo wa reform na election. Huyu akaja akasema welcome back my baby, karibu sana nyumbani Hamisa. Karibu sana, welcome back Mrs. Ki, shoga shogile. Karibu Mrs. Ki, karembo kenyewe mashallah. Aziz Ki ana pisi kali sana kiufupi. Anakula pazuri. Anasema mashallah umejaliwa vizuri sana. Kama ex wangu dada kama dada, msalimie sana shemeji. Usikae kizembe na maradhi. Kwamba na maradhi njoo Insta story upate suluhisho la afya yako. Okay, let's go. Huyu akasema kwamba Hamisa pretty girl, tunakupenda sana. So ndo hivyo. Nimeacha chuo ili nikufuatilie maisha yako kwa ukaribu zaidi Hamisa. Huyu akaja akasema kuwa chawa wake sasa, kwa sababu kwamba relax and take it easy. Kwa sababu kwamba bora urudi, nchi imejaa reforms nyingi sana. Karibu sana nyumbani mrembo wetu. If you are happy for Hamisa, use button. Hamisa sema mama Aziz Ki, levels baby, Hamisa hi. Haya bwana, eti Hamisa hi, Hamisa hi. Hey Hamisa, you are so pretty. Anasema our in-law, we love you so much. I say hili dada bwana lizuri kweli kweli, linakula matunda ya nchi bwana. Welcome back. Pole sana kwa kupendeza. Anasema kwamba anasemaje, damn sister, I'm glad you are back. Urudi basi Tanzania, tumekumisi sana. Usitusahau nyumbani. Huyu akasema kwamba so pretty.
Huyu akasema kwamba unaangalia bong maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba nasemaje, welcome back beautiful Hamisa. Hujaenda mamtoni na baby. Huyu akasema kwamba my baby, mke ya tajiri. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mpaka sasa umepata followers wengi sana wa Wydad Athletic. Huyu akaja akasema kwamba anasema rudi mwaya huku ndo ndo kuna kwamba huku ndo kuna madanga mengi sana yanayokupatia pesa. Kwa sababu kwamba kama hujaja na jezi ya Wydad, anasema kwamba tutakununia Hamisa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, anasema our favorite girl is back. Welcome back Karembo. Huyu akasema kwamba unataka shape nzuri kubwa na ndogo, chuchu saa sita, miguu ya bia, kupungua au kuongezeka, usikubali kupitwa, njoo na mwili wako tu, ndoto zako tukutimizie, chimbo limoja tu. Huyu akaja akasema kwamba wenzetu ndege ni kama magari kwao. Kwa sababu kwamba magari mbona gharama, wenzetu ndege ni kama kutembea kwa miguu. Huyu akaja akasema umeona mdogo wangu eh. Kwa sababu kwamba wish to meet you. Huyu akasema kwamba Misa nakupenda sana Misa Key, kivutio cha taifa. Nasemaje Mrs. Key, happy and minding her business. Huyu akasema kwamba hello Mobetto, karibu sana nyumbani mama. Kwa sababu kwamba mwenye muji anaingia, anasema kwamba Wandela wanaingia, utanibeba mgongoni. Wadada, anasema kwamba wadada, mganga wa Hamisa anaitwa mzee Matwipwa. Anapatikana Kilwa, njoo Imbobo, ni kuunganishe naye. Welcome back my darling. Anasema we really miss you so much, so much Mrs. Aziki. Mrembo kweli kweli, I love you baby Hamisa, jeteme jeteme.